Waumini wa dini ya Kiislamu na wale wasio Waislamu wametakiwa kujiepusha na mafundisho potofu ya kidini ambayo yamekuwa kichocheo cha migawanyiko na mitafaruku katika jamii. Wito huo umetolewa mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam katika kongamano maalum iliyoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri ambacho imewakumbusha maimamu na walimu wa madrasa, ambapo mada kuu ilikuwa ni ung'ang'anizi na utabaka, jinsi unavyoweza kuvunja umoja na mshikamano wa wananchi. Aidha, kongamano hilo limekuja katika munasaba wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo imeelezwa kuwa ung'ang'anizi wa kidini na kimadhehebu na utabaka katika jamii ndio vyanzo vinavyoondoa hali ya kuvumiliana kidini na kijamii.
Katika kila wakati tunaishuhudia Markaz ikifanya majambo ya kiilmu, ikituelimisha juu ya mambo mbalimbali ya namna ya kuiongoza dini yetu tukufu ya Kiislamu. Nyinyi ni maimamu, nyinyi ni walimu wa Qur'an. Kila wakati Markaz imekuwa ikisafisha dhihni zetu, afkari zetu na kuziweka vizuri ilmu zetu juu ya namna ya kuongoa na kuunusuru umma wa Kiislamu.
Na Mwenyezi Mungu hakuwaumba watu wakawa na fikra ya aina moja. Sasa ili mshikamano, umoja wa Waislamu, safu moja ya Waislamu iwepo kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu, ili ule umoja wa Waislamu kama nyama moja, hawa Waislamu wakiwa wamoja, ili hili litimie, ni lazima tufanye juhudi kubwa kabisa ya kuzungumza na nafsi zetu, ili huu ung'ang'anizi, hii taasubi hii taifia hii tuondokane nayo, tuweze kubaki katika yetu, lakini tuvumilie yale ya wengine.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Kituo cha Kiislamu cha Kimisri kimekuwa kikiendesha makongamano, semina na mihadhara mbalimbali ya kidini yenye lengo la kudumisha mshikamano miongoni mwa Waislamu na Waislamu.